Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukaleta sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bana kuthibitisha kwamba mtangazaji wa Wasafi FM hapa namzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja, na alifika mbali zaidi Gigy Money kusema kwamba yuko tayari kwenda kumjaribu Juma Lokole kama atakuwa tayari kulala na mwanadada Gigy Money ili athibitishe kwamba kama ni kweli ni mwanaume ambaye anasupport ndoa jinsia moja au kama la, kwa sababu hivi sasa bana kwa mitandao ya kijamii kumekuwa kukiandika story ambazo alivujisha bidada Mange Kimambi all the way from Marekani, yale ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Juma Lokole, na kusema kwamba Juma Lokole bana amekuwa akilizalisha taifa, lakini pia sio Juma Lokole tu peke yake, hata bosi wake Diamond naye pia ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi, lakini pia alivujisha baadhi ya picha ambazo zikiwa zikimuonesha mzee mzima Juma Lokole akiwa na muonekano kama vile mwanamke hivi, lakini pia hata huu muonekano ambao anaonekana nao Juma Lokole kwa hivi sasa bana, very shade kwamba inadhihirisha kwamba amekuwa akisapoti masuala ya ndoa ya jinsia moja. Lakini pia bidada Mange Kimambi aliweka wazi kusema kwamba Diamond naye pia ni miongoni mwa wasanii kama nilivyokuambia hapo, nao pia amekuwa akisupport sana masuala ya ndoa jinsia moja, lakini pia alivujisha picha ambayo ikimuonesha bwana mkubwa Diamond akiwa na marabu fulani hivi wakiwa kama vile wanashikana shikana hivi na nini. Kwa hiyo hiki kitendo cha Diamond kuonekana katika hii video clip pamoja na hizi picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba amekuwa akishikana mikono style kama mtu na mke wake hivi kwenye hii picha, kiukweli imeleta utata mkubwa sana. Nadhani mpenzi mfuatiliaji wa Media huenda ukawa hizi picha umeshaziona kwenye mitandao ya kijamii. Kweli ni kwamba haya ambayo yanazungumzwa na bidada Mange Kimambi, kweli ni kwamba yanaweza kawa yana ukweli, kwa sababu haya ambayo yanaonekana humu ndani kiukweli yanadhihirisha kwamba hawa watu bwana wanasupport hayo masuala ya ndoa jinsia moja. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho alikizungumza bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuvujisha baadhi ya picha pamoja na video clips zikimuonesha bwana mkubwa Juma Lokole, lakini pia zikimuonesha mzee Diamond ambaye ni bosi wake. Lakini vile vile Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba hata hii gari haina Range ambayo tunamwona nao mzee mzima Juma Lokole bwana aliongwa na baadhi ya mwanaume fulani hivi ambaye alikuwa akisupport naye masuala ya ndoa jinsia moja. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza watu wengi sana kusema kwamba kwa nini haya mambo yamekuwa yakiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kwa nini wanaume wamekuwa wakileft sana group kuwa katika level zile za wanawake. Ni jambo ambalo kiukweli la kuleta udhalilishaji sana wa taifa kama alivyozungumza bidada Mange Kimambi. Lakini pia watu wengi wamezungumza kusema kwamba kama mwanaume una familia kama mzee mzima Diamond bwana, anaonyesha picha gani kwa watoto zake, lakini pia anaonyesha picha gani kwa watu wake wa karibu juu ya yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Kweli ni kwamba hiki kitu ambacho kinazungumzwa bwana ni kitu ambacho kinatakiwa kikemewe sana. Kama kitokemewa basi huenda Mungu akatuadhibu kama alivyofanya Sodoma na Gomora kipindi hiko bwana. Ni jambo ambalo limezungumzwa na baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea kila siku mtandao kijamii, na watu kusema kwamba haya mambo bwana, Mungu huenda akachoka na akatoa adhabu kama ile ambayo alitoa ya Sodoma na Gomora. Ni kauli ambazo bado watu wameendelea kuzungumza na kusema kwamba nchi yetu ya Tanzania bwana ni miongoni mwa nchi ambayo haisupport sana haya mambo. Kwa hiyo shida kwamba tukishaona mwanaume ana hayo mambo bwana, inabidi tumkemee mara moja. Ni kauli ambazo zimekuwa zikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea mwanadada Mange Kimambi atoboe siri ya mtu na bosi wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond pamoja na mzee mzima Juma Lokole. Sasa siku ya jana bwana Juma Lokole mwenyewe kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii amekuwa akizungumza kusema kwamba yeye bana wale wote ambao amekuwa akimsingizia kusema kwamba yeye sijui anasupport masuala ya ndoa jinsia moja ni uongo, kwa sababu alishakuwa na familia. Lakini pia Juma Lokole ameweka wazi kusema kwamba ana watoto watatu, na vile vile kipindi fulani hivi huyu mwanamke ambaye alishakutoka na mzee mzima Juma Lokole alithibitisha hilo swala na kusema kwamba Juma Lokole yu mzima, na mtu yeyote ambaye haamini kwamba Juma Lokole ni mzima, kwa maana kwamba asupport masuala ya ndoa jinsia moja, basi ampelekee dada yake au aende yeye mwenyewe kama ni mwanamke akajaribiwa na Juma Lokole, alafu atakachokipata kwa Juma Lokole ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini pia hata Diamond alisha kuzungumza kwenye moja ya interview ambayo alifanya na moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania kipindi fulani hivi, Diamond alizungumza kusema kwamba yeye ashtuki bwana kwa wale wote ambao wamekuwa wakimzushia mambo, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na kiukweli siku zote mtu yeyote mkubwa, kwa maana kwamba ambaye anatazamwa na watu wengi lazima awe anazungumziwa, iwe kwa mazuri iwe kwa mabaya. Kwa hiyo wao kama wameamua kuchagua kunizungumzia mimi kwa mabaya, dhahiri shahiri kwamba niko tayari kuyapokea hayo, lakini pia wanafahamu bala langu, niko na watoto wanne ambao wao wamekuwa wakiwafahamu, lakini Kuna watoto wengine ambao hawafahamu na mimi sikuwaweka wazi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mtu ambaye amekuwa akisupport hayo masuala sidhani kama ana uwezo wa kudhalisha kweli. Kwa hiyo kauli hii ambayo alizungumza Diamond imedhihirisha tu dhahiri shahiri kwamba Diamond naye pia amekuwa tu akizushiwa tu haya mambo kwenye mitandao ya kijamii kama alivyokuwa akizushiwa kusema kwamba Diamond amekuwa akiiba nyota za watu, na Diamond alithibitisha kusema kwamba kama ningekuwa mimi ni mwanaume ambaye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, basi nisingeweza kuzungumza kusema kwamba nauza mbegu zangu. Ni kauli ambayo pia Diamond alizungumza kwenye hiyo interview ambayo alifanya kipindi fulani hivi na moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania kulikanusha hili swala. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haya yote ambayo amekuwa akizungumzwa kama vile wamekuwa tu wakiwachafua hivi Diamond na mzee mzima Juma Lokole. Sasa siku jana kama nilivyokuambia hapo, bidada Gigy Money bana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa Tanzania, aliulizwa Gigy Money kusema kwamba haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mtandao wa kijamii, nadhani kwamba amekuwa akiyasikia kwamba Juma Lokole amekuwa akihusishwa pamoja na bwana mkubwa Diamond katika swala zima la kujihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja, na sio tu Juma Lokole na Diamond, wanaume wengi sana hivi sasa wamekuwa wakiingia kwenye hilo wimbi la kujihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja. Wewe kama msanii kioo cha jamii unalizungumziaje hili swala? Gigy Money alijibu kusema kwamba kwa upande wa Juma Lokole haina kupinga wala haina kuficha. Juma Lokole ni miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwa wakisupport hayo mambo kwa muda mrefu sana, na ikumbuke tu kwamba hata kipindi fulani hivi Maudhinde ambaye amekuwa wakisupport naye hayo mambo alishakuzungumza kusema kwamba Juma Lokole ni mwenzao. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haina kuficha wala haina kupinga kwamba Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, na mimi niko tayari kama Juma Lokole ataniruhusu kwenda kulala naye ili niwadhihirishie kwamba kama ni kweli au la. Lakini kwa hizi ambazo zinaendelea hivi sasa na mambo ambayo yamekuwa yakionekana bwana mkubwa Juma Lokole, dhahiri shahiri kwamba Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini kwa upande wa Diamond ambaye ni bosi wake, ukweli ni kwamba sina uhakika juu ya mambo, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond nilishawahi kuwa naye katika mahusiano, na Diamond ni mwanaume lijali tu, kwa sababu nilishawahi kulala naye mpaka kitanda kimoja, na yale ambayo anastahili kufanywa tulishafanya mimi na Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa upande wa Diamond mimi sina shaka naye, lakini kwa Juma Lokole dhahiri shahiri kwamba inathibitika anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, na kama yuko tayari basi mimi kama Gigy Money niende kulala naye ili nije kutoa ushuhuda kwa watu ambao mnatamani kufahamu kumuhusu mzee mzima Juma Lokole. Ni kauli ambayo alizungumza bidada msanii Gigy Money, msanii wa miondoko ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania, juu ya ambaye amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana, watu kutaka kuelewa kwamba hivi ni kweli Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa jinsia moja au ni kauli tu ambazo zimekuwa zikizungumzwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba wale wote ambao wananiambia kwamba mimi na support masuala ya ndoa jinsia moja, basi naomba nimpate tu mwanamke mmoja ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakinizungumzia hivyo. Nikilala naye tu siku moja atakuja kuwasimulia yale ambayo yamemkuta ili iwe fundisho kwa wengine wote ambao mmekuwa mkinihisi niko na support ya mambo ya ndoa jinsia moja. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki kumcharua vikali sana Juma Lokole. Kama ni kweli anajihusisha hayo mambo, ni heri angeacha mara moja hayo mambo, au la aache kutangaza Wasafi FM, kwa sababu Wasafi FM bwana ni miongoni mwa media kubwa sana, kwa maana kwamba imekuwa ikisikilizwa na watu wengi. Sasa kusikiliza nyimbo, amini kusikiliza yale mambo ambayo amekuwa akiyazungumza Juma Lokole wakati anajihusisha na hayo mambo ya ndoa jinsia moja, ukweli ni kwamba kama vile kudhalilisha hivi na kulizalisha taifa kama alivyozungumza bidada Mange Kimambi, dada wa taifa all the way from Marekani. Sasa wewe mpenzi Fadwebo Media, una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo nimekusogezea? Unadhani kwamba ni kweli mzee mzima Juma Lokole anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, au tumkubalie Gigy Money aende kulala na mzee mzima Juma Lokole ili tuone kwamba kama ni kweli anasupport hayo mambo kama mwenyewe alivyozungumza? Drop your comment hapo chini kwa comment section juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.